Mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Ndoto Yangu kupitia Malaika Swax TV. Mimi ni Joseph Simon almaarufu Sauti ya Mwalimu Nyerere. Ni mwanafunzi wa Mazwi Sekondari kidato cha sita. Leo niko na interview na mwanadada mmoja hapa ambaye ni mwanafunzi pia wa shule ya sekondari Mazwi. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Mzima wewe?
Mzima.
Umekula?
Nimekula.
Mwanadada unaitwa nani? Watu wanataka kufahamu kwamba wewe ni nani.
Kwa majina naitwa Veronica Linus.
Veronica Linus.
Ndio.
Veronica Linus, unapenda sana kazi gani au una ndoto gani hasa ambayo unapenda kuifanya?
Ndoto yangu kubwa katika maisha yangu ni mitindo.
Unapenda sana kuwa mwanamitindo.
Ndio.
Lakini ilikuwa kwaje mpaka ukaamua kuwa fashion designer na sio katika kitu kingine?
Kwanza kabisa nilipenda kuwa mwanamitindo kwa sababu napenda ubunifu hasa kwenye mavazi. Na sio ubunifu tu, napenda kupendeza mimi mwenyewe kwanza. Lakini pia ushawishi kutoka kwa watu wakubwa ambao wameweza kufanya vitu vikubwa kwenye fashion kama vile Miriam Odemba.
Okay, ni mtu mmoja ambaye pia nimewahi kumtazama na nimeangalia sana mambo yake anayoyafanya, so ni fashion designer mzuri sana. Katika kazi hii ya fashion designer, je, kuna changamoto ambazo labda unakutana nazo wewe kama mwanamitindo?
Changamoto zipo kwa sababu sio kila mtu anapenda mitindo, lakini sio kwamba kila mtu kile kitu ambacho utakifanya au kukidesign atakipenda. Lakini kitu kikubwa ambacho mpaka hapa nilipofikia nimeweza kukiface kama changamoto ni kukatishwa tamaa. Kwa sababu nakumbuka kabla sijaanza mambo ya mitindo niliambiwa huwezi, sijui nini, yani mambo yalikuwa mengi, kukatishwa tamaa kwamba unaweza ukafanya ukakosea, hata kama ukifanya watu hawawezi kupenda kile kitu ambacho utakifanya. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo mimi nilipitia, kukatishwa tamaa.
Okay, lakini licha ya changamoto huwa kunakuwa na mafanikio. Je, kuna mafanikio yote ambayo umeyapata katika kazi hiyo unaoifanya ya fashion designer?
Mafanikio yapo kwa sababu kwanza mimi mafanikio yangu makubwa ambayo naona ni mafanikio ni kwanza mimi mwenyewe kufanya kile kitu ambacho nakipenda na kufanya kitu ambacho ni ndoto yangu, hayo ni mafanikio kwanza. Mwanamitindo anapofanya kazi zake zinapoonekana mbele za watu, anajijengea ile jina, anakuwa na jina kubwa. Tukiacha jina pia anaweza kuitwa kwenye kazi mbalimbali za wasanii au kazi zingine tofauti tofauti zinazohusu mavazi. Lakini pia tukiachana na hayo, the way ninavyofanya fashion hapa shuleni, watu wengi wanapenda na watu wengi wananipa moyo kwamba unaweza ukafanya vitu vikubwa. Lakini ukiachana na hayo, nimeweza kualikwa kwenye studio mbalimbali za picha hapa Sumbawanga, kwa mfano Pixeli pamoja na One Focus ambazo waliniita kwenda kufanya photoshooting
Okay, vizuri sana.
ambayo unalipwa pia.
Wow, kwa kumbe inakuingizia pesa pia.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Na wimbo mmoja wa Tanas Boy. So ule wimbo unaitwa Surprise. Mle ndani umecheza kama nani?
Nimecheza kama video queen, mrembo wa video.
Wow, umecheza kama video queen, mrembo wa video.
Ndio.
So ni wimbo mzuri sana kiukweli, nimeusikiliza, uko vizuri sana na yale mavazi uliokuwa umevaa ule design wewe?
Ndio, ni design mwenyewe. Mpangilio wote wa nguo nilizozivaa mle nilipangilia mwenyewe na kujidesign mwenyewe.
Okay, unawashauri nini ambao ni wana fashion au ni wana mitindo ambao wanakuwa na tabia ambazo hazifai katika jamii? So wewe kama mwanamitindo unawashauri nini?
Kwanza kabisa na washauri waweze kuwa na privacy yao, kwa sababu wana mitindo wengi wakubwa, kwa mfano role model wangu pamoja na wengine, wanakuwa na maisha yale ya kuweka kila kitu chao kiwe public, wanakuwa hawana ile private yao. Kwa hiyo mi ningependa waweze kuwa na ile privacy yao. Kila kitu wanachokifanya kwenye maisha yao, kuna vingine vinafaa kuonwa na jamii na kuna vingine havifai. Kwa hiyo hivyo ambavyo havifai visiwe vinawekwa public.
Kwa kumalizia, je, kuna neno lolote ambalo unataka kulitoa?
Ndiyo, neno lipo. Ningependa kumshauri mtu yoyote mwenye ndoto kama yangu au mtu anayefanya, kwa sababu mimi nimeshajiingiza kwenye mitindo, lakini pamoja na kujiingiza nahitaji nifike mbali zaidi. Kwa hiyo wale wanaofanya kitu ninachofanya mimi na wenye ndoto kubwa zaidi kama ambavyo mimi na ndoto, waweze kuweka msimamo kwenye kile kitu ambacho wanakipenda na kuhitaji kufikia mbeleni, yani ndoto.